Barabara hakuna.
Katika juhudi za kukabiliana na changamoto ya muda mrefu ya wizi wa mifugo katika kaunti ya Laikipia, Baringo, Turkana, Samburu na Elgeyo Marakwet, baadhi ya wakulima kutoka maeneo hayo wameanza kupokea mafunzo ya kisasa ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mafunzo hayo yanalenga kuwasaidia kuimarisha maisha yao na vilevile kuachana na wizi wa mifugo. Mafunzo hayo yamefanyika katika shamba la Eden lililoko kijijini Kindiga, Githunguri. Mwanahabari Kimaku Shege anaarifu zaidi.
Wakulima kutoka kaunti za Elgeyo Marakwet, Samburu na Baringo wamekongamana katika shamba la Eden Dairy kupokea mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Nije nione hizi Fresians, nimeona hapa mambo ng'ombe za Israel, nimeona za Germany, nimeona za America, nimeona za South Africa. Na huko pale ndiko tuna ng'ombe ambaye ile tu ile ya zamani ya Wasamburu,
Wakulima hao wanasema kuwa kwa kuboresha ufugaji wao watafanikiwa kupambana na uhalifu wa wizi wa mifugo. Vilevile wakulima hao wanasema kuwa kilimo cha maziwa kina uwezo mkubwa wa kuboresha uchumi wao na maeneo wanayoendeshea shughuli za ufugaji huo.
Ujumbe ambao tunapeleka kutoka hapa leo ni kwamba ng'ombe moja inaweza saidia jamii yote, ng'ombe moja inaweza zalisha uchumi ya Kenya.
ambaye tukirudi Samburu, Baringo, twende tuelezea watu yetu hiyo eka 100 na 109 tufanye naye kitu mzuri ambaye itanifaidi kisasi yangu na kisasi ingine ijayo.
Kuna mabadiliko na yanawezekana. Tukikubali itawezekana, kwa sababu mi mwenyewe nimejionea kama mama, na nitaweza kuinfluence au wavulana wangu waweze kujua kwamba ukulima ya sasa ya kufuga wale ng'ombe wachache italeta manufaa katika jamii yetu, na pia italeta amani, kwa sababu hakuna mtu ataweza kutafuta mwenzake ama kutafuta nyasi kwa sehemu mbalimbali.
Mafunzo haya yanawashirikisha wakulima kutoka jamii za Wapokot, Wasamburu na Waturkana ambao kwa hiari wameamua kuacha wizi wa mifugo na badala yake kuwekeza katika ufugaji wa maziwa.
Kwa hizo kaunti tatu tulalishe bunduki chini, na kulalisha bunduki chini ni kuregesha maendeleo, tusahau yale ya zamani ambayo yaliyopita.
Afisa mkuu wa kamati ya kitaifa ya amani na maridhiano Mohamed Mbare anasema kuwa mafanikio ya Wizara ya Kilimo ni njia moja ya kuleta amani, lakini mapigano hayatokomesha bila usaidizi wa pande zote.
Malengo yetu kubwa ni usalama katika North Rift. Kwa sababu gani? Vijana wale wanaiba ng'ombe, wale wanaua watu, wale wanafanya vituko ya ukosefu wa usalama huko, wanasema tukiweka bunduki chini tutafanya kazi gani? Kazi ni hii.
Kamishna wa kaunti ya Kiambu Henry Wafula anasema kuwa amani inapaswa kuimarishwa kupitia mikakati madhubuti ya kuwahamasisha wananchi.
Wa vijana wakielezwa na wasomeshwe vile hawa wamesoma, wapeleke haya masomo nyumbani, pia itabadilisha.
Kimaku Chege, KTN, kutoka eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu.
Wakenya wamehimizwa kuungana kwa pamoja.